Kwa hiyo ni cha kwanza kufahamu kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Tukio la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni muda na sehemu ya kujiandikisha. Ni vizuri tukasikiliza wananchi. Muda na sehemu ya kujiandikisha. Uchaguzi huu utafanyika au utapigwa katika ofisi za umma. Kwa hiyo hatutokuwa na ofisi za dini, mashirika ya dini ama vyama vya kisiasa ambavyo vinakuwa vina mrengo wowote ule. Uchaguzi huu utafanyika kwenye ofisi za umma ambao wananchi wote wa Malinyi tunamiliki ofisi hizi. Lakini uchaguzi utafanyika wapi katika ofisi za umma? Ni kwenye kila kitongoji. Ili kurahisisha urahisi wa kupiga kura hii, kila kitongoji itakuwa ni ofisi ya upigaji wa kura. Kwa hiyo hapatakuwa na usumbufu ama ugumu wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sisi wote ni wakazi wa vitongoji, kwa hiyo itakuwa ni rahisi kutoka nyumbani kwetu tarehe 27, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenda kupiga kura, kwa sababu itakuwa ni kwenye kila kitongoji. Halmashauri yetu ina vitongoji 163, kwa hiyo tutakuwa na vituo vya kupiga kura 163. Kwa kila mwananchi afahamu kwamba kitongoji tutasema sasa, je, katika kitongoji hicho ofisi ya umma ni ipi ambayo tutakuwa tunafanyia uchaguzi na tutawafahamisha, lakini itakuwa ni ndani ya kitongoji. Kwa kila mtu atapiga kura katika kitongoji chake alichokuwa au atakachokuwa amejiandikisha. Tukio la tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni swala la wito kwa wakazi wa kupiga kura. Sifa ya kupiga kura ziko mbalimbali, lakini kubwa uwe raia Mtanzania, uwe ni Mtanzania, raia wa Tanzania, una akili timamu, lakini umefikisha umri wa miaka 18. Kwa hiyo ni wito yeyote yule aliyefikisha umri wa miaka 18 ajiandae kwamba yeye ana haki ya kupiga kura na anatakiwa kuanzia sasa hivi ajue matukio ya kupiga kura, aanze kutembea nayo, ajitayarishe kwa ajili ya kuweza kupiga kura tarehe hiyo itakayokuwa imefanyika, imefika. Lakini kila mwananchi tunavyojua ana uhuru katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kuchagua na kuchaguliwa. Kwa sifa nyingine ama tukio lingine ni la wagombea. Kwa hiyo mtu yoyote anaruhusiwa, mtu yoyote mwenye sifa akishatimiza miaka 21 anaruhusiwa kugombea kwa udhamini wa chama chake. Maana yake kwamba kama hautofikisha miaka 21 huruhusiwi kugombea, lakini ukiwa na miaka 21 unaruhusiwa kugombea. Hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, inaondoa dhana kwamba hizi nafasi zimekuwa ni za watu wazima tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenye umri wako, umri wangu na kuendelea. Vijana tuna hiyo dhana kwamba hii nafasi ni za watu wazima. Hapana, sifa tumesema ni miaka 21. Utakapodhaminiwa na chama chako una miaka 21, chama chako kikakudhamini, kikakusimamisha, una uwezo wa kusimama. Kwa hiyo vijana wenzangu, watu wazima wenzangu, wote kwa pamoja tunaruhusiwa kugombea. Wote, kina mama, kina dada, wote katika nafasi mbalimbali ambazo tutakazokuwa nazo. Kwa miaka 21 ni Mtanzania, una akili timamu, una matatizo mengine, una sifa ya kusimama, basi wewe unaweza kugombea, kwa sababu tumesema kila Mtanzania anaweza akapiga kura ya kuchagua, lakini pia ana haki ya kupiga kura ya kuchaguliwa. Kwa hiyo mtu yeyote katika chama chake anaruhusiwa kuanza mchakato wa chama ili aweze kupata tiketi ya chama chake ya kuweza kugombea, ili mradi ni Mtanzania, ana sifa na ana miaka 21 na kuendelea. Kwa hiyo tutaona kabisa kwamba kupiga tumesema miaka 18 kuna kuendelea, lakini kuchaguliwa ni lazima ufikishe miaka 21 na kuendelea. Swala lingine ni swala la kuchukua fomu na muda wa kuchukua fomu. Sasa kwa mujibu wa tangazo hilo la serikali iliyotolewa, tarehe za kuchukua fomu ni tarehe 1 mpaka tarehe 7. Tunaamini kwamba kila chama cha mwezi huu wa Novemba, tunaamini kwamba kila chama kitakuwa kimeshamaliza mchakato wake. Wale wa vyama watakuwa wamemaliza mchakato wao kule, watamaliza shughuli zao kabla tarehe 1. Ikifika tarehe 1 mpaka tarehe 7, basi wewe unaruhusiwa kuja kuchukua fomu katika vituo ambavyo vitakavyokuwa vimeteuliwa kwenda kuchukua fomu hizo. Kwa hiyo tufahamu tukio hili. Kwa maana hiyo ni kila chama kinatakiwa ikamilishe mchakato wake kabla ya muda huu wa tarehe 1 mpaka tarehe 7. Kwa fomu hazitotolewa kabla tarehe 1 na hazitotolewa baada ya tarehe 7, na msimamizi msaidizi wa uchaguzi ataruhusiwa, ndio atakuwa mwenye kutoa fomu hizo, kama ni katika kijiji, kama ni katika kijiji wapo ambao wanasimamia maeneo hayo. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kingine uteuzi wa wagombea.
Kwa hiyo tumesema tarehe 1 ni kuchukua mpaka tarehe 7 tunachukua pale fomu. Ikifika tarehe 8 msimamizi wa uchaguzi atateua sasa. Itakuwa ni swala la uteuzi wa wagombea. Uteuzi wa wagombea kutokana na yale majina yalikuwa yamekuja kwa kuangalia zile sifa ambazo zitakuwa zimefika pale. Sasa kila chama kitakuwa kimeshaleta, amechukua fomu, amesharudisha, msimamizi wa uchaguzi ataangalia. Kwa hiyo msimamizi wa uchaguzi ikifika tarehe 8 ni lazima sasa atateua wale ambao wamewasilisha zile fomu zao na wamekidhi yale mahitaji, atawatangaza sasa kwamba hawa ndio wale watagombea katika uchaguzi katika nafasi mbalimbali zile ambazo zimeombwa kwa udhamini wa chama. Lakini inawezekana kwa namna moja ama nyingine, yule ambaye ameteuliwa na msimamizi wa uchaguzi tarehe 8 akawa hana sifa, yani wananchi tunamuona kwamba hana sifa. Sasa kutakuwa kuna swala la pingamizi. Kwa hiyo wananchi wanaruhusiwa kumwekea pingamizi huyo kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 9. Kwa hiyo mchaguzi amesema mimi katiba nagombea kijiji fulani, sawa, lakini wewe mwananchi unaona kwamba huyu mtu hana sifa, unaruhusiwa kwa sababu ni kidemokrasia kwenda kuweka pingamizi kwamba unawasilisha pingamizi kwa msimamizi wa uchaguzi wa eneo lako kwamba namuona huyu aliyeteuliwa katika nafasi ya mwenyekiti wa kijiji ama mwenyekiti wa kitongoji hana sifa, unapeleka pale pingamizi lako. Na hiyo itafanyika tarehe 8 mpaka tarehe 9. Na majibu ya pingamizi hiyo yanatolewa kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 10. Kwa hiyo pingamizi hilo litafanyiwa kazi kwa sababu tutakuwa na kamati ya rufaa ambayo itaangalia hizo pingamizi zote, itafanya kazi yake. Kwa hiyo pingamizi zitafanyiwa kazi na tarehe 8 mpaka tarehe 10 itatolewa uamuzi wa hizo pingamizi kwamba huyu anafaa ama hafai kutokana na zile sababu ambazo zilielezwa kwenye pingamizi. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, pia rufaa dhidi ya pingamizi, na we mwenyewe kama pingamizi lako nalo likawa limekataliwa, lakini pia unaweza kukata rufaa tena. Unaona nchi yetu imekuwa kidemokrasia kwamba umekata pingamizi, jibu la pingamizi limetolewa, lakini wewe bado hujaridhika, unaweza kukata rufaa tena kwa pingamizi hiyo. Na swala hilo litafanyika kati ya tarehe 10 mpaka tarehe 13. Tuzingatie sana tarehe za haya matukio. Sasa mheshimiwa mwenyekiti, baba lao kabisa tunafahamu ni zile kampeni. Sasa tunafahamu uchaguzi tarehe 27. Kwa hiyo kutakuwa na kampeni za vyama ambazo zitatolewa ratiba na wasimamizi wa uchaguzi, na kampeni zitafanyika kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo kampeni za uchaguzi serikali za mitaa zitafanyika kwa siku 7, ambapo kila chama kitaweza kumnadi mgombea wake. Kupitia vyama na wasimamizi wa uchaguzi tutaandaa ratiba ili kutokugongana, kwamba ile tutajua kijiji hichi vyama vilivyosimama ni vyama hivi. Kwa kupitia vyama vile tutaandaa ratiba, tusigombane. Asubuhi atakuwa hapa, mchana atakuwa huyu mwingine atakuwa hapa, kesho asubuhi atakuwa hapa, mwingine atakuwa hapa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunafanya uchaguzi wetu wa amani bila vurugu yoyote. Kwa hiyo tutakuwa na nginja nginja ya kampeni kwa muda wa siku 7, maana yake kutoka tarehe 20 mpaka tarehe 26 saa 12 jioni. Kampeni zitakuwa zinaanza saa 2 mpaka saa 12 jioni. Maana yake tarehe 16, tarehe 26 saa 12 jioni tutakuwa sasa tumemaliza kampeni, na hapo tutakuwa tunajiandaa katika swala la kuamkia asubuhi kupiga kura. Kwa hiyo tutazingatia swala la kupiga kura, kampeni tumeshamaliza, hatuwezi kuwa na sare tena, hatuwezi kuwa na mambo ya ushabiki wa kisiasa kwa sababu muda wako utakuwa umeshakamilika. Tutakwenda kupiga kura katika maeneo yetu ambayo tumeyateua, na sisi kama wasimamizi wa uchaguzi tumejipanga. Kutakuwa kuna upendeleo maalum wa makundi maalum, watu wazima. Nimependa mheshimiwa mgeni rasmi, palikuwa na igizo hapo, tumeona jinsi gani tulivyokuwa tumejipanga. Wale ni wazee, kina mama wanaonyonyesha, wenye watoto, wajawazito, walemavu, walemavu mbalimbali watakuwa wanapewa kipaumbele tu. Kwa hiyo wananchi, tutakapokuwa tumekaa kwenye mistari yetu, tunamuona kwamba huyu mtu ana sifa ya kusaidiwa, basi sisi turidhike, tumpishe aweze kupiga kura yake na aweze kurudi nyumbani. Lakini kwa wale pia ambao kwa namna moja ama nyingine wanaonekana hawatoweza kupiga kura, wanaruhusiwa kuja na msaidizi. Ila msaidizi sasa asiwe ni yule mkereketo wa chama, asiwe kiongozi wa chama, msaidizi asiwe kiongozi wa serikali.
Asiwe ni mwenyekiti, asiwe yule msimamizi wa uchaguzi, msimamizi wa kituo, wasiwe hao. Mtu anaruhusiwa kuja na mtu anayemwamini akampigia kura yake. Na wewe yule ambaye umeaminiwa, basi usifanye hiana. Akisema nichagulie huyu, basi wewe mchagulie huyo huyo. Ukimchagulia mwingine, umeingia kwenye dhima hiyo, na Mwenyezi Mungu anakuona na atakuadhibu kwa hilo.